Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana.
Tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baba, O kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani.
Yawe, O yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baba, O yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani.
Yawe, imani, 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 oh, imani, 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 oh, imani, imani. Watu wa Mungu tujenge imani, imani, oh, imani kwa huyu Mungu wa Homina, imani, oh, imani kwa huyu Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. Tunatawala na kumiliki kwa imani, imani. Uchumi wetu tunaupata kwa imani, imani. Ushindi wetu tunaupata kwa imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani, imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani. We mwike motata mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani. We gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. We mponjori mzuri kwetu, imani, oh, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina, imani, oh, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Mwansasu, imani, oh, imani, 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 oh, imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani.
Yawe, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa Mungu wa Homina, imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baba,
Yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baba,
Yawezekana kwa imani.
Na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baba,
Yawezekana kwa imani.
Na uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani.
Baba,
Yawezekana kwa imani.
Imani Homina, imani, imani, oh, imani, anaweza yote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani, anaweza yote Mungu wa Homina. Imani, oh, imani, Homina, imani, imani, eh. Imani, oh, imani, kanisa, imani, imani, eh. Imani, oh, imani, we mwike motata mtakatifu Baba, haushindwi lolote. Imani, gwe gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote. Imani, Homina, imani, imani, eh. Imani, oh, imani, kanisa, imani, imani, eh. Imani, oh, imani, hata punje ya radari. Imani, imani, eh. Imani, hashindwi lolote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani, anapita popote Mungu wa Homina. Imani, oh, imani, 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 oh, imani, imani, Homina, imani, imani, oh, imani, anaweza yote Mungu wa Mwansasu. Imani, oh, imani, gwe mwike motata mtakatifu Baba, haushindwi lolote. Imani, gwe gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote. Imani, imani, Homina, imani, imani, oh, imani, gwe mponjori mzuri kwetu. Imani, oh, imani, hashindwi Imani yo, imani. Anaweza yote Mungu wa Homina. Imani yo, imani. Homina imani, imani, imani yo, imani. Kanisa imani, imani, imani yo, imani. Wegwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. We mwike motata, mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani. We mponjori mzuri kwetu, imani, imani. We gwamaka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Haushindwi lolote, Mungu wa Homina, imani yo, imani. Unapita popote, Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Imani wa Bena, imani, imani yo, imani. Watu wote imani, imani, imani yo, imani. Homina imani, imani yo, imani, imani. Ashindwi lolote, Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anapita popote, Mungu wa Homina, imani yo, imani. Baba na imani, imani, imani yo, imani. Imani Homina, imani, imani yo, imani. Ashindwi lolote, Mungu wa Mwansasu, imani yo, imani. Anapita popote, Mungu wa Homina, imani yo, imani. Usirudi nyuma, wejenga imani, imani yo, imani. We mwike motata, mtakatifu Baba, haushindwi lolote, Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana imani, yawezekana kwa imani.
Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana imani, yawezekana kwa imani.
Oh, Yahweh, na ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani.
Baba, oh, uchumi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani,
Yahweh,
yawezekana kwa imani.
oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana
Oh, Baba,
imani, yawezekana kwa imani.
oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana imani,
Oh, Baba,
yawezekana kwa imani.
oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana imani,
Oh, Yahweh,
yawezekana kwa imani.
oh, ushindi tunapata kwa imani, ushindi tunapata kwa imani.
Yote yawezekana
Baba,
yawezekana kwa imani.
oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
Yote yawezekana
Yahweh,
kwa imani.
imani, imani, oh, imani, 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 imani. Anaweza yote Mungu wa Mwansasu, imani, imani. Hashindwi lolote Mungu wa Homina, imani, imani. We kwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. We mwike motata, mtakatifu Baba, haushindwi lolote, imani. We mponjori mzuri kwetu, imani, imani. We kwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. Imani, Homina, imani, imani, imani. Kanisa imani, imani, lolote. Mungu wa Homina, imani, imani, anapita popote. Mungu wa Mwansasu, imani, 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 imani Baba, imani, oh, imani, imani, watu wote imani, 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 imani. Kwe mwike motata mtakatifu Baba, aushindwi lolote, imani. We kwa maka Yesu, Mungu mwenye nguvu, unapita popote, imani. We mponjori mzuri kwetu, imani, imani, anaweza yote, Mungu wa Mwansasu, imani, imani, imani wapangwa, imani wabena, imani, imani, watu wote imani, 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 yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Oh, Baba, oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
yote yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani,
Oh, Yahweh, oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Baba, oh, kwa Mungu wa Homina ni imani, kwa Mungu wa Mwansasu ni imani.
yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani,
Oh, Yahweh, na ushindi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, Baba.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Hiyo ndio maana ya imani. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mambo ya ibada za mwana wa Mungu zinazosimamiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu zinahitaji imani ya kiwango cha hali ya juu sana. Tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Mmenelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ukitegemea uone, Kwenye injili niliyotumwa nayo mimi, hutamwona Mungu akitenda kitu. Lakini ukiamini kwamba mahala hapa Mungu yupo na mtume GK Mwansasu ametumwa na Mungu, shida, dhiki na matatizo utaona vinakuachilia. Mimi nimeweza kuamini, nimesikia sauti ya Mungu kwamba tuwe na ibada kama hii. Umeona kamfumo karibu? Umenielewa? Ni kwa sababu namjua babangu, namjua Mungu wangu ninayemwabudu. Kumbukeni yeye ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo tuko mahala hapa ni kwa sababu yeye ametaka. Kumbuka sana hilo. Yeye amefanyaje? Ametaka. Na ana kila kitu cha kutupatia sisi kulingana na mahitaji yetu, lakini kwa njia ya imani. Kwa hiyo unapokuweko mahala hapa, umwabudu katika roho na kweli kwa njia ya imani. Lakini kumbukeni siku zote anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Ukiweza kuamini hilo, ninalolitamka lolote ukilipokea, unapokea uponyaji. Sawa watu wa Mungu? Yaani mfumo wa imani ni mgumu sana. Sana. Sana tena sana. Narudia tena. Tumepewa nafasi ya kumwabudu Mungu pamoja na malaika katika roho na kweli. Hili ni la msingi, zingatia sana. Katika roho na kweli. Manake usipojiungamanisha kwa imani ukaweko mara hapa kwa mashaka, utatoka mtupu. Zingatia sana hiyo. Mungu ameiridhia hii madhabahu kwamba imwakilishe yeye kwa watu wake, wale ambao watamwamini Mungu wa miungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Wale ambao wataamini wakiomba maisha yao yatabadilika. Kwa ukiona mimi nakuja kukuwekea mkono na mimi nimeamini, nimeambiwa nije nikuwekee nini? Naomba tubadilike, ni wakati umefika. Mimi ni watu wa Mungu, tumetoka mbali sana na hii huduma. Kuna watu mko wa muda mrefu sana mahala hapa. Mungu anakujua. Anaufahamu moyo wako. Anafahamu kusudi lako. Anafahamu ni kwa nini alikutoa huko ili uje mahala hapa. Kumbukeni, anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli. Lengo na kusudi, kuna kitu Mungu anataka kukiachilia. Lakini hicho ambacho Mungu anataka kukiachilia kwako, anataka kuona ukijenga ufalme wa kwake Mungu. Utafunguliwa kiuchumi. Lengo na kusudi, Mungu anataka kuona ukifanya kazi yake, ukijenga ufalme wa kwake. Afya yako itaponywa. Lengo na kusudi, Mungu anachotaka kuona uwe mzima ili ujenge ufalme wa kwake, sio kwenda kustarehe, sio kwenda kuruka majoka kisa upele sasa umeondoka mwilini. Tunataka tutimize kusudi letu tuliloumbiwa, kusudi letu lililotufanya tuwepo mbele zake Mungu. Na tukumbuke kusudi moja la kuwepo mbele zake Mungu ni kumwabudu, ni kumtukuza, ni kumsifu. Na yote haya Ameshayafanya sasa, ndio maana madhabahu ameiamini, ameruhusu tuungane na malaika ambao asili yao siku zote ni kuinama na kuinuka masaa 24. Kazi yao ni kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa kuwa yeye ni roho na wale malaika ni roho, hawana mwili, nasi tuko hapa duniani. Tunapoingia kwenye ibada zake ni lazima tuondoke mwilini, tuungane na wale malaika, manake tuwe kiroho. Ndio maana yake, watu wa Mungu. Jitahidi sana unapokuja kwenye hii madhabahu uwe kiroho. Achana na mambo ya kidunia, achana na mambo ya binadamu binadamu ya kijinga jinga, achana nayo. Ukiweza kutimiza haya, utaona shida, dhiki na matatizo vikikuachilia. Watu wa Mungu, mimi ni mtume, nimetumwa nikuambie haya. Unajua hii ni huduma, ni huduma. Toka tulikotoka wangekuwa watu wamebaki hapa hapa, sijui kama wangekuwa wanasimama wapi. Upo mpaka leo ni kwa kusudi. Si wote wasemao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa Mungu. Si wote wanaokesha na kuomba. Kumbukeni maana ya ufalme wa Mungu au maana ya ufalme wa mbinguni ni pale Mungu anapojifunua na kukujibu mahitaji yako ukiwa chini ya jua. Siku ikifika, si anaishi kwako, atakwambia twende. Ni wapi? Anakujua yeye anakokupeleka. Injili yangu ni ngumu sana. Nimetumwa kubadili ulimwengu zaidi ya miaka 2000. Kristo wa urejeo alikuwa hajajidhihirisha katikati ya wanadamu. Narudia tena, mimi ni mtume, nimetumwa kuja kumdhihirisha huyu Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo kwa kupitia ukoo mpya wa Mwansasu kiroho. Baada ya kufa na kufufuka, kazi yake inatendaje? Watu wake waliomwamini wanapokea nini? Mimi ndicho nilichotumwa, na hii huduma imewekwa mahali hapa kwa kusudi, na ndio maana ni huduma ya kimataifa, dunia nzima itakanyaga hapa kwa imani. Wewe huwezi kuamini. Unaona sasa raha ya imani, tunapokea kwa imani, si kwa kuona. Na wale ambao wanatenda kwa imani, hao ndio wanaompendeza nani? Mungu. Kwa Mungu anapendezewa na wale ambao wanaabudu, wanamsifu, wanamtukuza kwa imani kwamba ni kweli yupo kwenye hii madhabahu ya Homina. Utaona kitu hicho nga Kristo amerejea. Tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Si unakumbuka nyuma walikwambia 2000 ni mwisho wa dunia. Sasa miaka 1000 sasa tafuta miaka 1000 leo. Funguka ufahamu. Funguka nini? Ufahamu. Sikulazimishi, ukiamini utaona. Usipoamini utaondoka, utaishi hivyo hivyo. Shida, dhiki na matatizo vitakuwa kwako. Miaka 1000 tunatakiwa kuonyesha utukufu wa familia zetu, Mungu wanaomwabudu, Mungu wa wewe baba yao, Mungu wa wewe mama yao. Biblia si imesema Mungu wa baba yao? Hapa saa hizi tunatafuta Mungu wa mama yao na yeye, kwa sababu mama amekuja kujiungamanisha hapa, hategemei baba, huyo ndo Mungu. Haleluya, haleluya. Hakuna cha kusoma tu Biblia eti ya Mungu wa baba yenu yuko na Mungu wa mama yenu, kwa sababu wote waliumbwa kwa mfano wake nani? Wewe ndio unayekuja hapa, umeiamini hii madhabahu, umeona maisha yako yamebadilika, watoto hawaugui, maisha ni mazuri. Wewe si ndio Mungu wako? Wewe mama yao, baba yao yuko wapi? Mkashindane na Mungu wa Romani na Mungu wa Mwansasu, si baba yuko huko.
Yaani vitu tumeleta usawa. Tuliumbwa kwa mfano wake nani? Mungu. Wewe mama ndo kuja mahala hapa kumtafuta Mungu wa pahala hapa, na watoto wako wanafaidika na wana uhai. Unaandaa miaka 1000. Hii ni madhabahu kwa watakumbuka Mungu wa mama yao. Wewe ndio uliyewafundisha watoto, sio baba yao. Ndio maana Mungu wa baba yao tunamkataa wa kutambika, hatutaki. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watoto wako zaidi ya miaka 1000 hata wakikengeuka watakuja kumkumbuka Mungu wa nani? Wa mama yao. Waliona wanakula kuku, wanavaa vizuri. Sasa wamemkataa Mungu wa mama yao, maisha yamepotea. Wataenda kwa waganga na Mungu wa baba yao hakuna matokeo. Watarudi wapi? Kwa Mungu wa mama yao. Hiyo nayo ni historia duniani. Haleluya, haleluya. Mimi ni mtume, nimetumwa katikati ya jamii kubadili jamii. Sio rahisi vile mnavyocheka na kufurahi. Unasikia? Sio rahisi, ni ngumu. Lakini tutafanyaje? Hiki kikombe lazima tukinywe. Ni wakati umefika, Mungu wa mama yao naye atajidhihirisha hapa duniani, hatimaye mbinguni. Haleluya, haleluya. Kama mimi ndo nimewahi mimi Mwansasu kumtafuta Mungu huyu wa Homina, watoto wangu watasema Mungu wa baba yetu. Kama mama yao anapika njegere huko atajua yeye. Haleluya, haleluya. Kwa ningependa kila mmoja jenga hii imani. Tuna mzigo mmoja mkubwa sana wa kuibadili jamii na kumuonyesha Mungu wetu ni namna gani anasimama na kuwa mshindi katikati ya jamii. Lakini tunapenda baba na mama tuishi kwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ili familia zetu zije kumtafuta Mungu wa wazazi. Mungu wa kwa sababu tumelelewa kwa baba na nani na mama, tulifanya ibada hii moja. Tukienenda katika hilo, hakika Mungu yupo. Kwa imani tukiamini zaidi, tutamwona Mungu. Kristo amerejea. Zama kweli ni ibada, anatafuta wamwabudu halisi, ndio wenye kubeba hii imani mnaoiona hii. Zama, zama, zama. Zama mtu wa Mungu, zama, zama, zama. Zama, jenga imani ya kiwango cha hali ya juu kwamba kweli Kristo amerejea. Tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, ukoo usio na laana, ukoo uliojaa baraka tele, wenye matokeo, hakuna magonjwa, hakuna shida mbalimbali. Mungu wake anapita popote, anapenya popote, kila aina ya anga, kwenye miungu ya makabila ya ukoo, pote anapenya huyu Mungu wa urejeo wa ukoo mpya wa Mwansasu. Kwa waganga moto mwanapenya. Damu iliyomwagika pale msalabani inaongoza ibada. Kumbuka yeye ni pendo wa urejeo, unyenyekevu na uvumilivu. Zama mtu wa Mungu, zama, zama.
Na kumiliki nasi Bwana ukoo mpya wa Mwansasu umerejea kwa jina la Bwana ubarikiwa.
Masia
Ni wewe unatawala na kumiliki nasi Bwana ukoo mpya wa Mwansasu ufahamu la Bwana Yesu. Ni wewe Yahweh, Bwana ufahamu wetu la Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Ufahamu wetu la Bwana Yesu barikiwa. Ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, Bwana. Neno hili ni kweli ninaamini, umerejea kwa mara ya pili, fahamu zetu umezifungua, twatambua mbinu za shetani. Neno hili ni kweli ninaamini, umerejea kwa mara ya pili, fahamu zetu umezifungua, twatambua mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na tabu, vyote hivi vilituandama, alitutesa miaka mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na tabu, vyote hivi vilituandama, alitutesa miaka mingi ndani yako, zile tulizotoka umasikini, laana na tabu, vyote hivi vilituandama. Ufahamu, ufahamu wetu na Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Yesu, e Bwana. Ufahamu, ufahamu wetu na Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Miaka elfu ninaamini la Bwana Yesu, barikiwa ni wewe Yahweh, ni wewe Baba, e Bwana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asiri yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Amani ya kweli nasi tumeipata, yani raha nafsini mwetu, asiri yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea.
Yetu ni kuvumiliana, kunyenyekea na kupendana. Ufahamu wetu na Bwana Yesu mbarikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana. Miaka 1000 ninaamini na Bwana Yesu barikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana. Ufahamu wetu na Bwana Yesu barikiwa ni wewe Yawe, ni wewe Baba, e Bwana.
Kristo amerejea. Katika urejeo tumepewa miaka 1000. Lile ni tendo la imani, ni ufahamu umeachiliwa. Tukumbuke yeye ni ufahamu, yeye ni maarifa, yeye ni elimu. Niko mahala hapa kwa ajili ya kuachilia ufahamu kwako, ujue, umjue Mungu unayemwabudu, uijue nafasi yako. Ndio lengo la kusudi la kunituma Mungu kwako. Sawa watu wa Mungu. Lakini ndani ya hiyo ahadi tumeahidiwa kutawala na kumiliki. Amini. Kumbuke yeye hana jinsia. Wote tuliumbwa kwa mfano wake yeye. Manake wewe mwanamke una ufahamu wa kujua ulitendalo baya na jema, unao. Wala uongozwi na mwanaume, wala upelekwi na mme wako kumjua Mungu au kufanya kitu fulani. Hapana, uliumbwa kwa mfano wake nani? Una uwezo wa kusimama kutazama ni wapi unapotaka kumtafuta Mungu ambaye unamuona ni kweli atakupeleka mbinguni. Injili yangu ni ngumu kidogo kwa sababu ya mazoea. Injili yangu ni ngumu kidogo. Lakini ukiweza kusimama kwa miguu yako bila kutikisika, maanake hiyo imani ulionayo bila kutikiswa, utaona kila kitu kikifunguka kwako. Watu wa Mungu, shetani kazi yake ni kuondoa imani ulionayo. Ndio kazi yake shetani. Lugha rahisi ya kibiblia anasema kupotoa. Yaani anapotoa imani za waamini. Kwamba wewe hivyo unaamini kweli Homina pale yule mtume hivyo kweli. Ndio vita ya kanisa lililopo.
Mazoea. Ndio maana siku moja niliwaambia ningejiita aposto, watu wangemiminika. Unajua mtume kwa lugha ya wenzetu ya Malikia ni aposto, ndio maana ya mtume. Ndio maana huko wenzetu mnasikiaga aposto fulani, yani ni mtume. Sasa we mweusi wanakujua, afu unasema umetumwa na Mungu. Watu watasikia Mungu kivipi? Mungu hana jinsia, hana rangi. Anaangalia moyo. Moyo wako umekubali kubeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Ukimpa nafasi ndani ya moyo wako atajifunua. Hata wale ambao walijua we ni kahaba wataona unamhubiri Mungu, na Mungu kweli anaonekana, kwa sababu umeamua kubadilika. Kwa shetani anachokifanya ni kupotoa imani ya huo wakati ulionao. Sisi lazima tuamini Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na urejeo wake ametuahidi tutatawala na kumiliki. Tumepewa miaka 1000. Manake leo hii imani tunaoijenga katika ibada ya kumtolea huyu Mungu na sadaka, manake tunajenga kizazi cha kwetu. Weka agano, mtu wa Mungu, unasikia? Tena nenea hilo agano kwa makali makubwa. Mungu wangu, yoyote atakayekengeuka mwanangu aliyetoka kwenye hili tumbo au hiki kiuno, yeye na yeye. Nena, silete masiara, ni gharama. Ni gharama. Tumepoteza muda miaka mingi. Ndio maana leo hii mnaona unaposema umehama ukoo, wanainuka, waligharamia. Waliweka agano. Ndio maana utasikia ni wewe unaacha dini ya mimi baba yako. Lijitu linainuka na kuinuka. Dini ya baba yako yenyewe imeleta makegete tu. Yaani maana yake ukisugua makegete yanaisha, babako anainuka. Amkeni, tuko vitani. Kristo hakuja kirahisi popote alipoingia. Mnanielewa? Usitegemee wewe watoto wako utawabadili kutoka kwenye madhabahu za mme wako au za baba yako au za mama yako kirahisi. Walitoa sadaka, kuna agano lilitolewa. Manake lile agano lilinena miaka 1000 kwamba hata wewe leo hii huruhusiwi kukimbia. Kwa hiyo unapokimbia leo unasema unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Agano linakuita. Ndio maana unasikia wengine utasikia wewe umetupeleka wapi? Ni Mungu gani unayetuletea? Waambie ndo huyu huyu Mungu wa miungu, na wewe lazima ubadilike. Haleluya. Injili niliyotumwa nao ni vita, haingii kirahisi popote. Umenielewa? Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika, asikutoe mtu kwenye reli ulipo. Umenielewa? Akikutoa tu manake umepotea, unarudi kwenye makegete. Jiangalie miguu, si mmevaa sendo? Jichungulieni tu, si miguu ya kwenu. Si ndio mlikotoka kwenu. Kama mmevaa tu socks mvua kidogo, unaangalia. Sina hali ya hewa baridi kwa watu. Anaangalia ni socks. Kegete. Jiangalie tu. Kwa kila kitu lazima ukitazame kina agano kule ulikotoka. Tuko mahala hapa kwa ajili ya kubadilika. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Mungu wetu amesema tushiriki ibada na yeye katika hali ya kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu anatutafuta, anatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Kwa hapa tulipo tunachambuliwa. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Katika roho na nini? Tumwambie wewe ni Mungu. Tumwambie. Tumwambie wewe ni Mungu.
Mwansasu, jambo gani usiloweza? Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Unaweza, Mungu wetu, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Yesu unatenda, unatenda, Mungu wetu, Amina.
Unatenda, Unatenda, unatenda Bwana.
Baba unatenda, unatenda mambo mengi, unatenda.
Unatenda, unatenda Bwana.
Kweli unatenda, unatenda, Mungu wetu, Amina.
Unatenda, unatenda Bwana.
Nani kama wewe? Yote kwako yawezekana, unatenda.
Unatenda, unatenda Bwana.
Baba wainua, wainua kazi zetu, wainua.
Wainua, wainua Bwana.
Mungu wa Omina na uchumi, wainua, wainua.
Wainua, wainua Bwana.
Mungu wa Mwansasu, yote kwako yawezekana, wainua.
Wainua, wainua Bwana.
Kweli wainua kazi zetu na uchumi, wainua.
Wainua, wainua Bwana.
Yote unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Omina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Mwansasu, yote kwako yawezekana, unaweza.
Mwambie.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Omina, jambo gani usiloweza? Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Kweli unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Nani kama wewe? Jambo gani usiloweza? Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza mambo yote, unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Kweli unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Mwambie, mwambie.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Mwansasu, yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Homina, jambo gani usiloweza? Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Homina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Kweli unaweza, unaweza mambo yote, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Mungu wa Homina, yote kwako yawezekana, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Baba unaweza, unaweza, Mungu wetu wa Homina.
Unaweza, unaweza Bwana.
Imba haleluya,
Haleluya,
ni wa kwako Mungu wetu.
Haleluya, haleluya Bwana.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amini. Bila imani kwamba Yesu alikufa akafufuka na ndiye anayetenda kazi, bila kuwa na hiyo imani, maisha yako yote utahudumiwa na waganga na mapepo ya kila aina. Amini. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini tusisahau Roho Mtakatifu anakaa palipo. Nguzo pekee ya Yesu ambaye ni Kristo arejee ili aweze kufanya kazi ni utakatifu kwako. Tujitahidi sana watu wa Mungu kujenga utakatifu na kulivaa hilo vazi. Mimi ni watu wa Mungu, hilo vazi la utakatifu ukilivaa, yani upendo utakaa sana, kunyenyekea na kuvumiliana. Ndiye Mungu mwenyewe aliyetufanya tuweko mahala hapa katika hii karne ya 21 kwa ajili ya wana wa Adamu ili waweze kubadilika. Funika kwa imani watu wa Mungu. Funika kwa damu ya Yesu Kristo ulichokipata kwa imani ya kiwango cha juu. Funika.
Nika funga malango na madirisha kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Kwa imani funga, funga, funga. Ibada zetu na kufanikiwa kwetu kunaanzia rohoni, na uharibifu upo rohoni. Kwa tunapokuwa tumefanya ukombozi, funga, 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 funga. Damu ile ndo ulinzi mkubwa. Funga, funga malango na madirisha. Kama unavyoziona nyumba, na ndivyo tunavyoishi hivyo hivyo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Tunavyoondoka,